Tulia.
Mgeni wetu rasmi oye! Mkuu wetu wa skauti mkoa safi! Safi! Mlezi wetu wa skauti Mheshimiwa Tobias Andengenye oye! Mlezi wetu wa skauti taifa Mheshimiwa Mama Samia safi! Safi!
Historia fupi ya mwanzilishi wa skauti. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni historia fupi ya Baden-Powell na maana ya skauti na uskauti. Skauti ni askari anayetembea mbele ya safu ya askari kwa lengo la kuona bila yeye kuonekana na sio kupigana vita. Endapo atakapofanya makosa huenda akaonekana, basi wote watakufa au kupatwa na janga mbalimbali. Skauti hawa wanapatikana jeshini. Skauti ni mwanachama wa uskauti. Uskauti ni chama cha elimu kwa vijana kilichoanzishwa kwa hiari ambacho hakijahusisha na dini, siasa, kabila wala jinsia. Pia kina usawa katika kila mtu. Au uskauti ni chama kinachotoa elimu kwa vijana ili kupambana na maisha yao hapo baadaye. Robert Stefano Smyth Baden-Powell alizaliwa tarehe 22 Februari 2007 katika mtaa wa Kensington, London, Uingereza. Tarehe 8 Januari 1900 na 1941 alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 82 katika jimbo la Nyeri, British Kenya, na alizikwa katika kaburi la St. Peter's Cemetery, Nyeri, Kenya, katika upande wa South ya 0.41 89 68 na East katika nyuzi za 36.99501 0 17. Robert Stephen Smyth Baden-Powell alikuwa katika jeshi la Kiingereza. Alifanya kazi katika jeshi hilo mwaka mnamo 1877 hadi 1910 na kufikia cheo cha Lieutenant General kwa miezi mitatu tu baada ya kujiunga. Robert Stephen Smyth Baden-Powell aliweza kupewa majina heshima kama Impesa, Mnyama Serala na Kantieke. Mwaka 1920 alitangazwa kuwa World Chief Scout. Imeandaliwa na Lucas Timotheo Lutindu na kusomwa na Baraka Boniface Luseba akiambatana na
Jafeti Kaseba.
Asanteni.
Lakini pia kwa kuwa sio muda sio rafiki sana, nimkaribishe mwakilishi wa Kandahari ambaye pia tulikuwa tumemwalika ajaribu kutusalimia mawili matatu, napo baada ya hapo nitamwomba kamishna wa skauti mkoa atainuka, atakusalimia na atasalimia vijana wake, na hapo utaweza kuwasalimia vijana ili mambo yaendelee kuwa vizuri na ratiba. Asante sana na karibu mheshimiwa kutoka Kandahari uweze kutusalimia.
Wa.
Wa.
Wi.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Na viongozi wote wa skauti kwa kunipa nafasi hii. Nimesimama kwa niaba ya diwani wa Kazuramimba Nuru Isa Kashakari alimaarufu kama Kandahari. Nimefurahi sana kufika mahali hapa. Nimefurahi sana, nimetoka leo Kazuramimba asubuhi, akanielekeza nifike mahali hapa. Nimeona vijana wakakamavu wa kuijenga nchi, wa kuitetea Tanzania yetu, wana Kigoma. Kwa kweli vijana na wasii na waasa, pambana kuwa mkakamavu. Tumwombe Mungu atujalie nguvu, tuendelee kuwa hivyo hivyo bila kusahau masomo. Someni, uwe mtu mzuri baadaye, ukitetea Kigoma, ukitetea na Tanzania yote kwa ujumla. Pambana, usiishie tu kuwa mwana skauti jina, usiishie kujulikana hapa hapa Kigoma. Skauti inaenda pamoja na shule, si ndio hivyo jamani?
Ndiyo,
Kwa hiyo ukiwa unafanya unajenga mwili, jenga na akili pia. Ukiwa unajenga mwili, kumbuka ujenga na nini? Na akili. Tunawahitaji sana sana sana. Nimesikia hapa kwamba skauti mmoja ni nini? Ni mti mmoja.
mti mmoja.
Hivyo hivyo Bwana Kandahari akanituma kwa kuwa skauti moja ni mti mmoja, anawasapoti shilingi za Kitanzania 500,000. Asanteni sana, nimefurahi kuwa nanyi.
Scout we. Scout wa. Scout we. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa sana mlezi wetu mkuu wa wilaya ya Kigoma. Mimi ninayeongea naitwa Mwalimu Bernard Kamwe, kamishina wa Scout mkoa wa Kigoma. Leo tunafanya maadhimisho ya kumbukizi ya mwanzilishi wa Scout duniani Sir Robert Stephenson Baden Powell. Fanyika kila mwaka tarehe 22 mwezi wa pili, lakini tumesogeza leo kwa sababu tarehe 22 ilikuwa siku ya masomo.
Tunataka uje kuwa kiongozi bora, tunataka uje kuwa Mtanzania bora, tunataka uje kuwa mzalendo bora, tunataka uje kuwa mtiifu wa nchi yako, tunataka uje kuwa kuilinda na kuitetea nchi yako, mipaka yake yote, na kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayeisumbua nchi hii, atakayeingia kwenye mipaka hii bila utaratibu. Lazima mjifunze leo, mjue leo kwamba dhamana ya kuitangaza nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwetu, dhamana yake ni nyinyi scout. Mnaendelea kukua na uzalendo, mnajua, mkijua ngao ya taifa, mkamjua kiongozi wenu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi walioko, tunu za taifa zote, mali asili tulionayo ya taifa letu, mali tulizonazo, mipaka yetu. Lazima tuwe wazalendo, tuwe wajamaa, tulinde taifa letu. Muendelee kujifunza mkiwa wadogo, asitokee mtu akaja kuharibia. Watu duniani wanapigania nchi yao. Ukienda Marekani watu wanafikiria Marekani, ukienda wewe unaifanyia nini wewe? Baada ya kuyasema haya, naomba shughuli nyingine ziendelee. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi mlezi wenu, tutaendelea kushirikiana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi endelee.
asanteni sana.